Tumeona tuwaruhusu ndugu zetu wafanya biashara wafanye biashara yao, lakini kwa nidhamu na kwa utaratibu uliowekwa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, ZMA na Shirika la Bandari wasimamie hili, na msipate tabu. Kama mtosimamia mimi nitajua tu, nikijua na nyie nakuwajibisheni hivyo hivyo. Shughuli za jamii nazo ambazo zimeruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunaziruhusu vile vile, lakini tunataka wanaofanya shughuli hizi wapime na wazingatie taratibu za wataalamu wa afya na madaktari wa afya juu ya mambo ya msingi ya kuyazingatia, ili isitokee mtu mmoja akaambukizwa kwa bahati mbaya. Ana harusi yake anacheza rusha roho, arushe roho, lakini asiwarushe roho wengine. Mwenye jambo lake, hitima yake, maulidi yake asome yeye na aloalika kwa nidhamu kubwa sana. Sisi tukavuka mipaka. Corona na virusi vyake bado vipo, hatuvijui viko wapi. Mimi sitaki niseme mengi kwenye taaluma hii, lakini nasema wiki moja hadi siku 10 hizi hazitoshi kufanya majumuisho kwamba tuko salama 100%. Lazima tuchukue tahadhari. Wizara ya Afya, Idara ya Kinga wahakikishe tahadhari zote zinachukuliwa bila kuwasumbua na kuwazuia watu, lakini waendelee kuelimisha. ZBC, television na radio na magazeti ya Zanzibar na mengine, tuendelee kuelimishana. Hatutarajii kwa hali hii ije turudie tena corona hapa Zanzibar. Tumeambiwa mengi, tumeambiwa tunajisifu, tunajigamba kwa tumefanikiwa. Sisi hatujisifu, sisi tunasema ukweli kwamba tumeweza kwa mazingira yetu na taratibu zetu, isiwe nongwa tena kushambuliwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa wajumbe na ndugu wananchi wote, naambia uamuzi wa serikali ndio huo, turudi katika hali ya kawaida, lakini vilabu vya michezo na michezo yote ukiacha mpira wa miguu na Premier League ndio ulioruhusiwa, wengine wasubiri kwanza. Maana naona mitaani vijana wanafanya mazoezi alfajiri, nasikia watu wanapita Kizingo kule, wanafanya mazoezi na nyimbo na shangwe. Hilo hatujaliruhusu bado. Time itakuja na watu tutawaruhusu vile vile. Tunaamua mambo haya kuregeza hatua kwa hatua. Kwa hivyo wana michezo wote na wana riadha wasubiri kwanza.